Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Utahuzunika kwa muda gani? Utaishi kwa majuto hadi lini? Mwenzangu, majuto humaliza nguvu. Laiti nisinge, laiti ninge, kama huku huku, kama uli uli. Na kwa hivyo hii ni leo, na tuwe watu wa sasa, kwa sababu imani ni sasa. Imani si jana, imani si kesho. Leo nina imani kuwa Mungu anaweza kushughulikia ya jana, na leo nina imani kuwa Mungu anaweza kushughulikia ya kesho. Nataka kukutoa kutoka katika aina yoyote ya huzuni au kifo au chochote kinachokushika, kwa sababu una nguvu ya Mungu ndani yako na hujachelewa kuanza upya. Haijalishi ni nini kimetokea katika maisha yako, haijalishi umefanya nini au umefanyiwa nini, hujachelewa kuingia katika mwanzo mpya. Hujachelewa, lakini mustakabali wako huna nafasi kwa maisha yako ya kale. Kwa hivyo leo ndiyo siku kilio chako kinaenda kuisha, na tunaenda kupata mpango wa pili kutoka kwa Mungu ambaye kila mara huwa mzuri zaidi. Kwa hivyo huenda ukadhani, ndiyo nimeharibu mpango wa Mungu kwa maisha yangu, nimeharibu mpango wa kwanza. Ndiyo, unajua kweli ni kwamba hata kama ulifanya haijalishi sana, kwa sababu ukimwendea Mungu na useme najua kuwa unaweza kunikomboa, mpango wako wa pili unaweza kuwa mzuri kuliko jinsi mpango wa kwanza ungalivyokuwa. Samueli wa kwanza sura ya 16. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Sasa wajua, Samueli ndiye aliyemtia mafuta Sauli kuwa mfalme na alifanya kazi naye. Na unajua, unapoweka muda mwingi kwenye kitu na muda mwingi wa maombi katika kitu, ni vigumu sana ikiwa hakitafaulu. Ndiyo, Sauli hakuwa jinsi alivyopaswa kuwa. Hayakuwa makosa ya Mungu, hayakuwa makosa ya Samueli, hayakuwa makosa ya watu, yalikuwa makosa ya Sauli. Na ukweli kile kilitendeka ni kuwa alijawa na kiburi, alijawa na kiburi na kuwa na fikra ya kiburi. Mwishowe Mungu alimshusha chini kutoka juu alipomruhusu kuwa. Sasa Samueli alikuwa akilia, alikuwa na huzuni kwa sababu ya kile kilimtokea Sauli. Na kwa hivyo alizungumza na Samueli. Kwa nabii Samueli alisema, hata lini utamlilia Sauli? Nimemkataa, hilo limeisha. Sasa anasema, ijaze pembe yako mafuta, nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Naomba nikwambie hivi jambo, Mungu hakosi mpango. Unanisikiza? Ijapokuwa kuna shida nyingi katika taifa letu kwa sasa, naamini Mungu ana mpango. Iwapo atampata mtu wa kusimama na kuchukua hatua au watu wengi, Mungu ana mpango. Mungu ana mpango kwa maisha yako, na mpango kwa familia yako, na mpango kwa ajira yako, na mpango kwa afya yako. Na kile unastahili kufanya si kuwa na hii fikra, ndiyo nimechelewa sana, nimeharibu maisha yangu na nimechelewa sana, nadhani nitakaa hapa tu na kuwa na fikra mbaya hadi Yesu arudi kunichukua. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Utalia hadi lini? Unajua, katika sheria za Agano la Kale, na hili linanifurahisha sana, waliruhusiwa kuomboleza kwa siku 30 pekee. Ilikuwa sheria kuwa wakati mtu anapofariki wanaweza tu kuomboleza kwa siku 30. Sasa najua hili laonekana kuwa halipendezi, na sisemi kuwa ikiwa umefiwa na mtu ambaye ulimpenda yafaa tu uomboleze kwa siku 30, lakini nadhani kuna kanuni hapa. Kwa muda gani nililia kwa sababu nilidhulumiwa nikiwa mtoto na wazazi wangu hawakunipenda na hawangeweza kunipenda? Kujua penzi la kweli ni nini. Kwa muda gani nililia kuhusu hilo na ni miaka mingapi niliweza kupoteza? Ndiyo, ni zaidi ya kile ninachotaka upoteze ikiwa kitu kama hicho kimewahi kukupata, na nataka wewe ujifunze kutokana na ushuhuda wangu kuwa haifaidi chochote kulilia kitu ambacho huwezi kukibadilisha. Amen. Utalia hadi lini? Utahuzunika kwa muda gani? Utaishi kwa majuto hadi lini? Mwenzangu, majuto humaliza nguvu. Laiti nisinge, laiti ninge, kama huku huku, kama uli uli. Na kwa hivyo hii ni leo, na Tuwe watu wa sasa, kwa sababu imani ni sasa. Imani si jana, imani si kesho. Leo nina imani kuwa Mungu anaweza kushughulikia ya jana, na leo nina imani kuwa Mungu anaweza kushughulikia ya kesho. Kwa nini Yesu alijiita mimi niko? Na kwa nini Mungu alisema mimi niko ambaye niko? Kwa sababu hakuwa mkuu ambaye alikuwa, wala hakujiita mkuu ambaye atakuwa. Kuna ujumbe hapa, alisema mimi niko. Mimi niko. Mbona unaogopa na kusononeka? Mimi niko. Niko hapa sasa hivi katika maisha yako, sasa hivi pahala ulipo, hivi sasa hivi pahala ulipo hii leo. Na kila kitu kinaweza kubadilika papo hapo ikiwa utaanza kuelekea katika hatua inayofaa. Sisemi kuwa shida zako zote zitapotea punde tu unapotoka katika jumba hili, lakini angalau unaweza kuanza kuelekea katika hatua inayofaa kwa kuwa na fikira mpya kuhusu maisha. Usahau yaliyopita. Sote tuna historia, lakini tumshukuru Mungu, sote tuna maisha ya baadaye. Amen. Kumbukumbu la Torati 34:7 na 8. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Napenda hili. Wakati Musa alikuwa na umri wa miaka 120 na alikufa, alikuwa bado na nguvu kama kijana. Wana wa Israeli wakamwomboleza Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Yoshua 1 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Ndiyo. Unajua, unaweza kusoma hilo na ukose kuelewa, lakini kwangu mimi hili linanieleza mengi zaidi, kwa sababu ilikuwa wazi wanajua Musa alikuwa amekufa. Tayari walikuwa wameomboleza kwa siku 30. Kwa hivyo mbona sasa Mungu alijitokeza na kusema tena Musa amekufa? Kwa sababu kuna ujumbe mzito hapa. Alikuwa akisema sasa ni wakati wa kusahau hilo na kutazama mbele. Jamani, kama ulikuwa na ndoto ambayo imetibuka, ni wakati wa kusahau hilo na kupata ndoto mpya. Na ikiwa ulishindwa hapo awali, wewe hujashindwa kwa sababu ulifanya kitu ambacho hakikufua dafu. Kila mara huwa kuna nafasi ya kuanza upya. Kila mara unaweza kuanza upya tena. Amen. Musa amekufa. Kwa hivyo amka, napenda hilo. Amka na uendelee. Haya basi, ondoka na chukua nafasi yako. Navuka mto Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapayo. Mstari wa 3 ni muhimu sana kwa maisha yetu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwambia Musa. Unaona, Mungu alikuwa akisema tayari nishatengeneza njia. Kila kitu tayari kimepangwa. Mungu tayari ashafanya kila kitu anachotaka kufanya. Sasa anasema ondoka, sahau yaliyopita na anza kwenda mbele. Na kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako nimewapa ninyi, ni penu, lakini lazima upachukue. Jamani, mnapaswa kufurahi zaidi. Hakusema enda ukatulie, kaa tu hapo nitakufanyia chochote. Na hivyo ndivyo tunavyokuwa mara nyingine. Nitatulia tu, wajua. Mungu tu, Mungu nataka tu miujiza, Mungu nataka miujiza. Mungu anasema ondoka, sahau yaliyopita, na kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako. Jamani, unastahili kujifanyia mambo mengine mwenyewe katika maisha yako. Kuna mambo mengine ambayo ni wewe mwenyewe unaweza kuyafanya, na ikiwa hutayafanya hakuna kitakachotekelezeka katika maisha yako. Wacha niwaambie hadithi ya huzuni, bali ni muhimu. Nilikuwa nimeamua moyoni mwangu wikendi hii kuwasimulia hili, japokuwa nimeisimulia hapo awali. Lakini kuna mtu asubuhi ya leo ambaye anastahili kusikia hii. Nilikuwa na ndugu mmoja, kaka. Nimesema nilikuwa na ndugu kwa sababu miaka michache iliyopita, miaka mitatu minne iliyopita, alikufa katika gofu la nyumba mjini California.
akiwa bila makao, mraibu wa mihadarati na pombe na dawa za kumeza. Unasema, Joyce, inawezekanaje kaka kuwa katika hali hiyo? Kwa sababu hata tungemfanyia nini, hangeweza kujifanyia chochote. Huwezi kumrekebisha mtu ambaye hataki kurekebishwa. Lakini unaweza kuharibu maisha ukijaribu. Kakangu alijiunga na jeshi akiwa na miaka 17. Ijapokuwa hakudhulumiwa kijinsia, alidhulumiwa kwa kukosa kuwa na baba, na mfano wote ambao babangu aliuonyesha kwake ulikuwa mfano mbaya. Na alijiunga na jeshi akiwa na miaka 17. Wazazi wangu walitia sahihi stakabadhi, na alipokuwa angali Vietnam aliingizwa kwenye madawa za kulevya na aliendelea kuwa na tatizo hilo katika maisha yake yote. Unasema ndio, ole wake maskini, huenda angefanya chochote. Ndio. Unajua kakangu kila mara alikuwa hawajibiki. Alitaka kila mara mtu mwingine amwajibikie. Alikuwa na hii dhana kuwa mtu mwingine anapaswa kumwajibikia. Hiyo ilikuwa mojawapo ya sababu kwa nini wana wa Israeli walikaa jangwani kwa muda mrefu. Walikuwa na fikra kama hiyo, mtu mwingine aniwajibikie. Kila mara wangejipata kwenye shida kwa sababu walifanya maamuzi mabaya, wangemlaumu Musa na hata kumlaumu Mungu na kutaka kurudi tena Misri. Hii ndio maana kile nilichofunza usiku ni muhimu sana. Hata kama uko na huzuni, lazima uendelee kusonga mbele. Lazima uendelee kufanya kile ungefanya iwapo hukuwa na huzuni. Kwa hivyo kakangu alikuwa tu mtu mzuri, namaanisha ungempenda sana. Namaanisha alikuwa na tabia njema, alikuwa mcheshi, alikuwa na umbo nzuri. Namaanisha alikuwa mtanashati na mwenye ucheshi na mwenye kutia watu moyo, na alikuwa na uwezo mwingi. Na sidhani kuna chochote ambacho kinahuzunisha zaidi kuliko mtu mwenye uwezo mwingi akiwa mvivu, hafanyi chochote na maisha yake, hakuna sufuri. Inahuzunisha, ni janga. Usiharibu maisha yako. Usiharibu maisha yako. Na tafadhali usiwe na fikra kuwa mtu mwingine anastahili kukuwajibikia kwa jambo ambalo unapaswa kuwajibika mwenyewe. Sote lazima tuwajibikie maisha yetu, lazima tuwajibikie shida zetu, lazima tuwajibikie tabia zetu, wala si kulaumu wengine. Ndiyo, singefanya hivi kama hunge. La, la. Ikiwa mtu atafanya vibaya ni kwa sababu kuna kitu kinaendelea ndani yao ambacho kinapaswa kurekebishwa. Na hadi tuwajibikie hilo, hakuna chochote kitakachobadilika. Vyovyote vile, kakangu alirudi nyumbani kutoka vitani na ilimwathiri vibaya, hakuna shauku kuhusu hilo. Alioa, hakuishi kwa ndoa kwa muda mrefu, alipata mtoto, hangehakimu mahitaji ya mtoto. Alikuwa baadhi ya kina baba hao ambao hawangelipia mahitaji ya mtoto, na alipotea na kwenda kuishi mjini Arizona kwa miaka mingi. Na baada ya miaka mingi tulipokea simu siku moja kuwa alihitaji usaidizi wa dharura, alitaka kubadili maisha yake na alitaka kurudi nyumbani, twende tukamchukue. Kwa hivyo tukamtumia tikiti ya ndege na akarudi nyumbani. Tulimpokea katika uwanja wa ndege. Baadhi ya meno yake yalikuwa yameng'oka, afya yake ilikuwa mbaya sana, na ungesikitika ukimtazama. Kakangu wa pekee niliyempenda. Sikuwa na bahati ya kuwa katika familia yoyote, kwa hivyo nilifurahi kumwona na tulimkaribisha nyumbani mwetu na David, na aliishi pamoja nasi kwa zaidi ya miaka 2. Madamu aliishi pamoja nasi na nilikuwa nikimtazama na hatua kwa hatua nikimwambia kile cha kufanya. Alikuwa anaendelea vizuri, aliacha mihadarati, aliacha pombe. Hatimaye tulimruhusu kufanya kazi katika huduma hii, alisafiri pamoja nasi. Namaanisha alikuwa na nafasi nyingi, ilihuzunisha. Namaanisha angekuwa katika nafasi ya juu katika huduma hii na kusafiri kote duniani kama angebadilika. Lakini vitu vingine tofauti vilifanyika, na mojawapo ya vitu hivyo vilivyofanyika ilikuwa punde tu baada ya kurudi katika mfumo wa ajira, serikali ilimnasa kwa sababu alikosa kugharimia mahitaji ya mtoto wake ambayo hadi sasa yalikuwa dola 60,000. Ndiyo, alihisi ameshindwa na hilo na hangeweza kujinusuru kutoka kwalo. Tulikuwa na wakili naye akamsaidia na serikali ikapunguza hadi kiwango cha chini, japokuwa ilikuwa sasa anga kiwango cha chini, na wakaanza kupunguza mshahara wake na hakutaka kuwajibika. Angekuwa mkakamavu na kusema nastahili haya, sikufanya kile nilistahili kufanya, na sasa nastahili kulipia hili, na haijalishi itachukua muda gani, nitalipia.
Na ikiwa angekuwa na fikra hiyo, mimi na Dave tulikuwa na mipango ya kumsaidia, lakini tulisubiri kuona atafanya nini. Nashindwa ni mara ngapi Mungu bado hamsaidii mtu kwa sababu anasubiri kutazama atafanya nini. Jamani, nadhani ujumbe huu wamlenga mtu mahala hapa hii leo. Huelewi ni kwa nini Mungu hafanyi miujiza. Unamtarajia Mungu, lakini huenda Mungu anakutarajia. Amen. Je, utawajibika na kusema nilifanya kosa hili na ni sawa mimi kutumia miaka kadhaa kulirekebisha? Nilitumia pesa nyingi zaidi ya ninacho na sasa nina madeni mengi. Hii inamaanisha nitajinyima sana na hata huenda nikafanya kazi zaidi kwa miaka 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lakini nastahili hili. Mungu, nitafanya kile nitaweza na kukuamini unaweza kufanya kile siwezi kufanya. Unaanza kuwajibika, kisha unaanza kupata nguvu ya miujiza ya Mungu ikifanya kazi katika maisha yako. Kwa hivyo baada ya miaka 2 nilikuwa na hisia nzito na Dave alikubali kuwa ilikuwa wakati wa kakangu kuanza kuishi peke yake. Singestahili kumlea mwanaume mwenye umri wa miaka 50, na kwa hivyo tulimsaidia kupata makao, tukamlipia. Tulimpa lori zuri, alikuwa na kazi nzuri, tulimsaidia kupata fanicha, kila kitu. Sidhani ilichukua wiki 3. Akaanza kurudi katika maisha yake ya zamani. Ndiyo, ufupisha hadithi hii, alitoka mjini tena, alipotea kwa miaka michache zaidi, na wakati wa pekee angeweza kupiga simu ni wakati alikuwa na shida. Sasa dadangu, unaweza kunisaidia, niko gerezani. Hapana David, sikutoi gerezani. We, unajua we ni mhubiri, unasaidia watu wengine. Unajua. Jamani, huwezi kumwacha mtu kukuwekea mtego wa lawama kwa sababu hawafanyi kile wanastahili kufanya. Kisha mmoja wa wanawake aliyokuwa akiishi nao alinipigia simu, alimpata mkwe aliyeoa binti yangu na alinitaka niwafungulie akaunti ya benki yeye na kakangu, kwa sababu walikuwa katika hali mbaya na walitaka usaidizi, na wajua anajiita mhubiri. Na unajua nini? Unapaswa kufahamu wewe ni nani katika Kristo, kwa sababu shetani atajaribu kukuwekea mzigo wa lawama ambao hustahili kubeba. Unastahili kujiwajibikia, lakini unastahili kuacha kila mtu awajibike mwenyewe. Niko hapa kuwasaidia watu, lakini si kuwasaidia watu ambao wanataka tu kunitumia na hawawezi kujisaidia. Sasa sijui hususan ni kwa nini nilihisi msukumo mkubwa kuhusu kuleta mada hii leo, lakini huenda ni neno lililokuja kwa wakati ufaao kwa mtu. Amen. Hatuwasaidii watu kwa kuendelea kuwalemaza. Unanisikiliza? Penzi la kweli saa nyingine lazima liwe na mkwaruzo. Kwa hivyo, mwishowe alipiga simu tena, alitaka, nataka usaidizi. Tulimweka kwenye mradi wa matibabu, tulimtuma mtu kumchukua, tulimweka kwenye mpango wa matibabu, kusema ukweli kituo cha Los Angeles Dream Center ambapo najua wasimamizi wake na nilijua atashughulikia vizuri, na hata waliniambia kando, akiendelea vizuri hata tutampa kazi hapa. Na nilifurahi sana kwa kuwa alipata nafasi nyingine. Alikuwa hapo kwa siku 30, aliacha mihadarati, akaacha pombe, alikuwa vizuri tena. Walimpa kazi ya useremala kwa sababu alikuwa na ujuzi wa useremala. Alimwendea mtu ambaye alikuwa mkubwa wa mpango huo na kusema, wajua nini, nyinyi ni wazuri, nashukuru kwa usaidizi wenu. Mimi si wa hapa, ningependa unipeleke VA Center na uniache huko. Ndio, unajua ni kwa nini alitaka kupelekwa huko? Kwa sababu alitaka kupata dawa za kupunguza uchungu. Cha kusikitisha ni kwamba alikufa katika jumba lililokuwa gofu. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Alikuwa pale kwa muda mrefu hadi hawangeweza kutambua maiti yake. Lakini unajua alimtambua vipi? Alikuwa na pochi lake, na katika pochi lake alikuwa bado na beji kutoka Joyce Meyer Ministries alipokuwa akitufanyia kazi. Unajua kwa nini nadhani alikuwa nayo? Nadhani ile ilikuwa kitu kimoja katika maisha yake ambacho alijivunia. Ule ulikuwa wakati wa kipekee katika maisha yake. Ule ulikuwa wakati katika maisha yake ambapo alikuwa anajiheshimu. Hatuwezi kujiheshimu ikiwa tunatarajia mtu mwingine kutufanyia kile tunapaswa kufanya. Na kuambia hivi sasa, bado hujachelewa. Tafadhali nisikilize, bado hujachelewa. Unaweza kuondoa huo unyanyapaa, unaweza kuondoa huko kuvunjika moyo, unaweza kuondoa kile kila mtu amesema na kile kila mtu amefanya.
Unaweza kupata uponyaji, kuna ukombozi, kuna mwanzo mpya kwako katika Kristo Yesu. Bado hujachelewa. Usikubali huo uongo wa kwamba umechelewa. Kataa kusetwa na maisha yako ya nyuma. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Hili limekuwa mojawapo ya maandiko ninayopenda zaidi. Si tu ukweli kuwa Paulo alisema nakaza mwendo, bali kuwa alisema alikuwa akikaza mwendo apate kushika. Alisema nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo Kristo Yesu alikufa ili niweze kushinda. Kumaanisha anasema Kristo alikufa ili niweze kuwa na kiwango cha maisha ambayo yanafurahisha sana, na nitakaza mwendo hadi nipate hayo maisha ambayo alikufa ili niweze kuyapata. Jamani, kuna mtu katika jengo hili leo? Unaweza kuwa na afya nzuri. Unaweza kuwa na heshima. Unaweza kuwa na pesa. Unaweza kuwa na mahusiano. Haijalishi ni kiwango kipi ulihuzunishwa hapo awali. Unaweza kupenda tena. Usijitenge tu na kila mtu kwa sababu tu unaogopa kuvunjwa moyo. Unajiumiza wewe mwenyewe ikiwa unaishi katika upweke na kuishi katika uoga wa kuweza kuwa na uhusiano na mtu yeyote. Na yamkini naweza kuendelea kusema kwamba ukijihusisha na watu utavunjwa moyo. Na tukubali kwamba huo ndio ukweli. Lakini utapona sababu mponyaji anaishi ndani yako. Mstari wa 13, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika na kulifanya kuwa langu, ila natenda neno moja, ni msukumo wangu mmoja. Unahisi mapenzi yake? Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Ni kama anasema, ya kale yananifuata, yanajaribu kunishika, lakini nachuchumilia, nakaza mwendo. Ndiyo ari yangu moja, lengo langu moja, nitaishi maisha ambayo Yesu anataka niishi. Na kusema ukweli, hiyo ndiyo ari yangu kama mhubiri. Tuna watu wengi waliokoka kupitia huduma yetu, lakini mimi kwa kiasi kikubwa si mhubiri. Mimi ni mwalimu wa neno na nina upekee fulani katika mafundisho yangu. Kutoka wakati Mungu aliponiita kufunza neno lake, nimekuwa na hii ari ya kuwafunza walioamini jinsi ya kusimama na kuwa watu ambao Mungu alipanga wawe na wamiliki kile Mungu anataka wamiliki. Kusema kweli, siwezi kuwavumilia waamini ambao wamehuzunika, wanyonge na waliokufa moyo. Yesu hakufa kwa ajili yetu ili tuwe namna hiyo.